Na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Nimeona hapa niko na bwana mdogo hapa, huyu bwana mdogo huyu niko naye leo, nimekaa hapa, tumekaa kwenye eneo ambalo kidogo limetulia tulia, tunasikia ndege wanalia, wanamtukuza Mungu, wanasema Mungu atukuzwe, uinuliwe, wanamsifu kwa sauti zao, wanafurahia maisha, wanakula vitu mbalimbali, wao hawavuni, wao hawapandi wala hawalimi chochote, lakini wanakula na wanaishi. Lakini yote hayo Mungu ameyafanya. Kwa hiyo niko hapa nikaona ni vyema zaidi nitumie hii advantage kuweza kukuelekeza kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana. Katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 kuna kitu hapa nataka nizizungumzie. Anasema hivi: lakini achana na hadithi zisizokuwa za kidini na ambazo hazina maana. Jizoeshe kuishi maisha ya uchaji wa Mungu. Paulo anazungumza na watu, anawaambia ni hatari sana na haipendezi kwa mtu wa Mungu, mtu mwenye ndoto kubwa, mtu anayetaka kufanikiwa katika mambo ya kiroho, akakaa kwenye mikusanyiko ya watu ambao wanaongelea masuala ya mpira, wanaongelea masuala ya kwenda kufanya vitu vya kidunia, wanaongelea masuala ambayo hayana mahusiano na masuala ya kiroho. Kwa hiyo Paulo anatuonya sana kama mtu ambaye una future ya kufika mbali, hususan tu kwamba uwe unataka kwenda mbali kwenye mafanikio yako. Kitu kinachotuponza katika ulimwengu wa leo, shetani ametuletea vitu mbalimbali ambavyo vinatupotezea taswira ama focus ya mambo muhimu ambayo yatatusaidia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Paulo anashauri kwamba yeyote ambaye unayeishi katika ulimwengu huu, usikae katikati ya watu ambao wanazungumza masuala yasiyokuwa ya imani, yasiyokuwa ya kumcha Mungu, yasiyokuwa na faida, masuala ya kiroho. Achana nao, usijihusishe kwenye mikusanyiko na mikumbo hiyo, ukakaa katikati yao ukaanza kupiga piga story. Ngoja nirudie tena, anasema hivi: lakini achana na hadithi zile zisizo za kidini. Kuna watu unakuta wanapiga story, unakuta Trump imefanya hivi, sijui siasa imekwenda imerudi, kwamba imekwenda imerudi masuala ya mpira. Yaani watu wanapiga stori za mpira mpaka mtu anaonekana kama amechanganyikiwa, mtu analuka, anacheka, anagaragara chini, anawekea. Hii ni stori ambazo hazina msingi. Kwa hiyo Paulo anazungumza hiki kitu tuachane nacho kama kwetu tuna future, tunataka kwenda mbali. Paulo anakizuia kitu kama hiki. Sasa sikiliza vizuri, anasema hivi, anasema jizoeshe kuishi maisha ya uchaji wa Mungu. Anasema jizoeshe kuishi maisha ya uchaji wa Mungu. Kumbe kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumcha Mungu, kumtegemea Mungu, kumwongea Mungu kunahitaji mazoezi pia. Swala la kuwa mtu wa Mungu, swala la kuishi utakatifu sio swala la siku moja, linahitaji mazoezi. Yaani unahitaji uitengeneze tabia kila siku. Uanze kuumba tabia ya kuishi katika utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni mazoezi, uchaji wa Mungu ni mazoezi, kukua imani ni mazoezi. Imani haiji siku moja tu ikawa imepanda, hapana. Unahitaji uanze kujipa mazoezi ya kuwa na imani, kukua kiimani, ujipe mazoezi. Sasa hii inakujaje? Mazoezi ya imani yakoje? Mojawapo ni kujilimiti kwenda kufanya vitu visivyokuwa vya msingi na kuanza kuelekea kila mara kufunga safari kuelekea kwenda kuongelea vitu vinavyoweza kukujenga kwenye imani yako. Hayo ndiyo mazoezi. Kwa hiyo unatafuta kumcha Mungu, kumbe kumcha Mungu nako ni mazoezi. Kukua kiroho au kuishi maisha ya viwango vya kiroho hakuiji tu mara moja, hakuibuki tu mara moja, kunahitaji mazoezi. Usome Biblia muda wote, sio unakaa unapiga stori za watu ambao hawakusaidii, unapiga stori za watu wanaongelea mpira.
Unapiga stori za wanamuziki wa kidunia ambazo hazikusaidii. Kwa hiyo ina maana ni bora huo muda uzoeshe, ujizoeshe, ujizoeshe masuala ya kucha Mungu. Kucha Mungu kuko vipi sasa? Kuishi maisha ya utaua kukoje? Unasoma vitabu, kesho unasoma hiki. Ulikuwa huwezi kusoma peji moja, sasa unasoma siku ya kwanza unamaliza peji ya kwanza, mara peji ya pili, mara unasoma peji ya tatu, mara hivi unamaliza kitabu. Ulikuwa huwezi kusoma Biblia, unajipa mazoezi ya kusoma vitabu. Huko ndiko sasa kwenda kukaribia kuishi maisha ya uchaji wa kimungu. Kwa kumcha Mungu hakuibuki hivi hivi. Kufika viwango ambavyo sisi tumefika na wengine ambao walivyofika zaidi ya kwangu mimi, hawakuanza tu hivi hivi pu. Ina maana hawakufika tu hivi pu. Kuimba hakukufika tu hivi pu. Kufanikiwa hakukufika tu pu. Hapana, walianza taratibu kujizoesha katika kuwekeza kwenye hicho kitu. Kwa hiyo unapotaka kuwa mtu wa Mungu katika viwango vikubwa, hakikisha kwamba unajiandaa kujizoesha katika mazoezi. Kwa Paulo anasema jiepushe katika mabaraza, jiepushe kukaa kupiga stori zisizokuwa za imani, zisizokuwa za kidini. Piga stori zako zinazomhusu Kristo, piga stori zako kuhusu unabii, piga stori zako kuhusu mambo ya kiroho. Hizo ndio zinakujenga kumcha Mungu, kumjua Mungu zaidi. Kila siku ingiza kitu kipya, fanya mazoezi ya kujenga ubongo wako kila siku, kuuzoesha, kuukalilisha maandiko matakatifu. Kipindi cha nyuma, wakati mimi naamua kumgeukia kumtumikia Mungu, nilianza na kitu kimoja. Nilianza kumtumikia Mungu kwanza kujifunza. Kila siku ninaingiza andiko moja kichwani, halafu narudia rudia kichwani, narudia rudia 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 mpaka jioni nakuwa leo nimeingiza mafungu fulani, kesho kutwa nimeingiza mafungu fulani. Ubongo wangu nikaujenga katika mfumo huo. Kwa hiyo hapa tulipofika hatukuanza tu hivi hivi. Ninakwambia funua sehemu fulani, funua sehemu fulani. Hatukuanza hivi hivi, tulianza mazoezi ya kuielewa Biblia, kuyajua maandiko matakatifu na maana zake. Tulipoteza muda kwa ajili hiyo. Hatukwenda kukaa kwenye mpira, hatuenda kukaa kwenye vitu vya ajabu ajabu. Tuliwekeza muda kwenye vitu muhimu zaidi. Sasa pia hapa anazungumza uchaji wa Mungu, anasema mazoezi ya mwili yana faida yake. Anasema mazoezi ya mwili yana faida yake. Mazoezi ya mwili nini? Mazoezi ya mwili yapo mengi, kuna kukimbia, hayo ni mazoezi ya mwili. Sasa watu wametafsiri hapa tofauti, kwamba watu wanasema mazoezi ya mwili ni kwenda gym, mazoezi ya mwili mpaka mpira, mazoezi ya mwili sijui mpaka nini. Mazoezi ni kitu chochote kile kinachoweza kukufanya ukatokwa na jasho, kinachoweza kukufanya mwili wako ukaufanyisha mazoezi kwa njia yoyote. Unaweza ukabeba mawe, hayo ni mazoezi. Unaweza ukakimbia, hayo ni mazoezi. Unaweza ukaruka kamba, hayo ni mazoezi. Unaweza ukafanya mazoezi. Sasa leo hii hapa watu wametafsiri, unakuta watu wa dini, waimbaji, wachungaji wamejikita kwenda kufanya mazoezi, kwenda gym, wanatafuta vifua vikubwa, wanasema tumeambiwa tufanye mazoezi, tufanye mazoezi. Ndio, hayo ni mazoezi yanafaa, lakini kiukweli nataka nikwambie yanafaa sana katika hali yako tu ya kimwili, kwa kitu kidogo tu kukusaidia kidogo sana. Haya mazoezi Paulo anazungumza, lakini hapa anasema hivi, mazoezi ya mwili yana faida yake, yana faida yake. Mazoezi ya mwili ipo faida, Paulo anaijua kabisa mazoezi ya mwili yana faida yake, kufanya mwili usiwe na magonjwa magonjwa, kufanya mwili usikabiliwe na mambo maradhi ya papo kwa papo. Kwa hiyo ndio nini mazoezi ya mwili. Lakini anazungumza hivi, lakini mazoezi ya kiroho yana faida za kila namna. Sasa angalia, kwa hiyo anazungumza kuna vitu ambavyo tunaweza kwenda kukaa tukapiga stori hizo za kawaida na nini, lakini anasema mazoezi ambayo ni muhimu kuliko mazoezi yote, muhimu kuliko mazoezi ya kubeba vyuma, muhimu kuliko mazoezi ya kwenda mpirani, muhimu kwenda kule kukimbia kimbia, muhimu. Anasema hivi, jambo kubwa kuliko yote, mazoezi muhimu kuliko yote ni mazoezi ya kiroho. Ndio maana nimekwambia masuala ya kiroho nayo yanahitaji mazoezi. Ndio maana kuna wanangu kila siku nawaambia wanangu, mjifunze kufunga.
Huyu unayemuona hapa hivi, nimeanza kumfundisha, natakiwa aanze kujifunza kufunga. Ni mazoezi, namwambia kila siku, kuna hali ngumu inaweza ikakukumba, kuna mambo hayatawezekana kwenye maisha yako, yanahitaji uanze kujifunza mapema, ufunge. Unamwambia Mungu nisaidie, unajinyima kula. Yaani ni mazoezi ya kupambana kiroho, kwa sababu ndio unapewa uwezo wa kushinda kuliko uwezo ule wa kushinda wa kibinadamu. Sasa huyu naye umeona huyu hapa, nimeanza kumpa mazoezi ya kufunga hapa juzi kati hapa nikawa nimemwambia wewe unaweza kufunga, na yeye akasema sasa mimi naanza kufunga, na yeye akasema sasa na mimi nyinyi kuleni. Alikuwa na wenzake, akamwambia nyinyi kuleni, lakini mimi kesho nafanyaje? Nafunga. Ni kweli kweli, asubuhi yeye asubuhi tu akiamka anasema njaa. Nikamwambia vipi leo, mbona uhangaiki na swala ya chai na nini, kwa sababu huaga namba moja kusema nina njaa. Akasema baba, nimefunga. Nikasema oh, umefunga? Si ulikuwa unatuambia tufunge? Nikasema tumefunga. Sasa mimi nimefunga leo. Sasa nikamwambia sasa hapo umefanya jambo jema, kwa sababu ndo jambo litakalo kusaidia kwenye maisha yako. Ni mazoezi yanaanza akiwa na umri mdogo kujua maana ya kufunga ni nini. Kuna umuhimu wa kufunga, kuacha chakula. Kuna wakati maisha yako yatapita katikati ya vita, Mungu anahitaji ujinyime. Na kufunga kuna faida nyingi. Hayo yani, katika mambo yoyote unayofanya maelekezo ya kiroho kuna faida kubwa mno. Kwa alipofunga, mwisho wa siku kafunga mpaka saa 7. Alipofika saa 7 hiyo akasema sasa nasikia njaa, nasikia kunywa, sijui nini nini. Akaamua sasa kufanyaje? Kufungulia. Sasa kufunga kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukafunga ndani ya masaa 5, inategemeana we, masaa 2, inategemeana we mwenyewe mfungo wako unawekeana vipi na Mungu wako. Japokuwa mfungo mzuri zaidi ni ule wa kufunga masaa 12, lakini kwa sababu uamki tu unafunga tu miezi miwili, wiki moja, siku tatu kavu, hauamki tu hivyo hivyo. Hata kufunga nako kunahitaji maswala ya mazoezi. Kwa hiyo alivyoanza kufunga kwa siku katika masaa 7, nikasema mwanangu, haina shida, umefanya jambo zuri. Na wakati mwingine atafunga zaidi ya hayo masaa, atajikaza, atajikaza mpaka hiyo saa 10 au kumaliza siku nzima. Kwa hiyo kama ameanza na umri huu, maana yake muda unaokuja mazoezi ya mwili na kufunga na roho atamzoeza zaidi na zaidi, atamwezesha, kwa sababu kufunga, kuacha kula huwa ni vita kuliko kuacha pasipokuwa na information. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaacha kula tu na wala njaa isimuume, kwa sababu anajua muda wote anaweza nikala. Sasa huyu hiyo waga haiumi, lakini yule anayefunga kabisa anajua leo nimefunga siri, ametangaza vita katika ulimwengu wa roho, vita katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kwamba huwa anasikia njaa kuliko yule mtu ambaye anaacha tu kula. Na ndio maana kuna watu wanaweza wasile chakula mpaka jioni kafika, akasema leo sijala kabisa chakula mpaka jioni hii, lakini nashangaa sisikii hata njaa. Lakini ile siku atasema mimi leo naamua kufunga, na mbingu akazitangazia na dunia na shetani akajua unafunga. Hiyo siku nakwambia hivi, utasikia njaa sio ya kawaida. Ukisikia tu harufu ya mandazi ya pilau na nini, nasema hivi jamani, hii ni mweke Mungu pembeni, nile nile nile. Kwa kuna kuwagepo na vita ya kiroho. Kwa hiyo kumbe kufunga napo kunahitaji mazoezi ya kumhitaji Roho au anakuwezesha katika vita hii unavyopambana. Na mwisho wa siku ukifaulu katika hali ya kufunga katika hayo mazoezi, na mwisho wa siku unakuwa ni unaona kawaida. Unaweza ukapita watu hapo wanakula nyama na wala usitikisike. Ninaye binti yangu mmoja ambaye siku moja nitakuletea ushuhuda, ambaye yeye ndio anani surprise kwenye maisha yangu. Ni mfungaji kuliko hata mimi. Yaani yeye mwenyewe anakula kwa wiki labda mara 3 anakula kwa wiki. Maisha yake mengine amekuwa ni mtu wa kufunga, ndio maisha yake kawaida. Kipindi cha kwanza nilikuwa naona kama anaigiza, kama wanawake wengine, mabinti wengine ambao wanaigiza, lakini kiukweli Kiuhalisia yeye ndiyo maisha yake aliyoamua kujiwekea. Na matokeo ya kufunga, masuala ya kiroho kwa mtu anayefunga na kumwomba Mungu, nataka nikwambie, hawezi kuwa sawasawa na watu wengine. Na huyo binti ambaye nitakuletea ushuhuda ambao Mungu ameendelea kumtendea makubwa kitabia na kwenye mifumo yote. Kwa sababu mimi mpaka nikae nikwambie ni binti ambaye amebadilika kuwa na tabia, ni kutokana na kufunga. Kufunga kuna kufanya wewe uwe mnyenyekevu tu automatically. Kufunga kuna kufanya wewe uwe mtu wa mwenye hofu, mtu mwenye unyenyekevu. Kuna kufanya wewe uwe mtiifu. Kufunga kuna kunyenyekeza. Kwa hiyo binti huyu amekuwa tofauti. Kwa hiyo kufunga pia ni sehemu mojawapo, ni mazoezi ya kiroho ambayo Paulo sasa anasema mazoezi ya kiroho yana faida za kila namna, maana yanatuahidia uhai. Kwa hiyo ina maana kumbe mazoezi ya kiroho yanatuahidia uhai, yana faida za kila namna, kushinda dhambi. Kufunga kunatufanya tuamue vizuri kwenye mawazo, kwenye maamuzi yetu ya kuamua. Kufunga kunatushindia vita zetu za kiroho na kimwili. Kufunga kunatuamlia magonjwa yasitupate kwenye maisha yetu. Kwa hiyo faida ya kufunga mazoezi ya kiroho ni faida kubwa mno ambayo inakusanya mpaka mazoezi yale ya kimwili ya ndani yake yako hivyo. Kwa hiyo kufunga kuna faida mno, kufunga kuna faida kubwa hata kwa ndugu zetu Waislamu, japokuwa wanabadilisha mfumo wa masaa ya kula, lakini hicho kufunga kwao kule kunawasaidia pia katika mifumo hiyo. Kwa kufunga ni tiba mojawapo kisayansi pia. Ukifunga ni moja kabisa ya matibabu hata kimwili, hata magonjwa na maradhi. Kuna vitu unajiponyesha pasipo kujua wewe ulikuwa na uzito, yaani kupitia mifungo haya mazoezi ya kufunga ni kiroho na kimwili, yaani unapata faida ya kiroho na kimwili katika kufunga. Lakini rafiki yangu, wewe hujafanya hayo mazoezi, wewe muda wote unasema hey, nikifunga. Fanya mazoezi ya kuacha kula chakula, fanya mazoezi ya kusoma neno la Mungu, fanya mazoezi ya kusoma vitabu, fanya mazoezi ya kuomba usiku, fanya mazoezi, jing'ang'anize. Unaona kabisa umechoka, lakini unasema naamka kuomba usiku, naamka kwenda kuomba, naamka kwenda hivi, naamka kufuatilia mambo ya Mungu, naamka kusoma vitu fulani fulani. Amka usiku soma, mchana soma, usiku soma. Hatukufika hapa tulipo. Tunaamka usiku tunasoma, mchana tunasoma, usiku tunasoma, saa ngapi? Kazini, kazini tunaomba, tunafanyaje? Hayo ndiyo mazoezi muhimu kuliko mazoezi yote. Huko ndiko mazoezi ya kumcha Mungu katika maisha ya sasa na pia hayo yanayokuja. Kwa hiyo mazoezi ya kiroho yanatulindia maisha ya ulimwengu huu, yanatuahidia vitu vingi, faida nyingi katika ulimwengu huu, lakini pia na kuna faida ya maisha ya hapo baadaye. Niseme nini basi ninapomalizia hapa? Niite wito kwako, jizoeshe kusoma maandiko matakatifu. Anza taratibu taratibu, jizoeshe kuongea lugha za kitumishi. Anza taratibu taratibu ili ufanane na watumishi, sababu kuna watu wengine wana lugha zile zile, lafuzi zile zile. Yaani lazima uanze kuvaa chapa taratibu taratibu kinywani mwako, unachokiongea kuna chapa za kuwa wewe ni mtu umebadilika, umeokoka kiroho. Anza mazoezi ya kujifunza kuongea kama watumishi, kuongea kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Nayo ni mazoezi hayo ya kiroho. Anza kujizoesha taratibu taratibu kuvaa mavazi ambayo ni ya wasafiri wa kwenda mbinguni. Jizoeze. Kuna watu namwambia achana na hizi nguo, achana na suruali, achana na hizi, acha kufanya hivi, usivae hivi. Jizoeshe kuvaa kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Taratibu taratibu, anasema nitawezaje sasa kuacha suruali mara moja, nitawezaje? Anza taratibu taratibu, nia yako Bwana ataiwezesha. Lakini pia kuna watu wengine, jizoeshe kuanza kufanya mazoezi ya kuacha kutoka ndani kwako bila kupaka wanja, bila kupaka lipustiki, bila kupaka ma makeup. Maana unavyofanya hivyo, kwanza hata uso wako unauzoesha. Unaona watoto wa mwaka 2000 sasa hivi ukiwatazama uso wao umekomaa. Angalia wote wanaotumia hayo ma makeup wamezeeka, kwa sababu kila wakitaka kutoka hawataki kukubaliana na vile Mungu amewaumba na ngozi zao. Masaa 24 utakuta hivi wamejilimbikiza, wamefanya hivi. Kwa hiyo matokeo yake utazeeka mapema.
Anza, hayo ni mazoezi ya kuwa mcha Mungu, kubaki kwenye maisha yako ya kimungu zaidi. Jizoeshe, jizoeshe. Kwa kila jambo la kiroho ni kufanya mazoezi. Unajua hauwezi ukakijua kinanda kinapigwaje, lazima uanze kufanya mazoezi. Hauwezi ukajua kuimba pasipo kufanya mazoezi. Chochote kile kinahitaji mazoezi. Chochote kile kinahitaji mazoezi. Hata kumtumikia Mungu kunahitaji mazoezi. Hata wakati ninaanza kuhubiri, uwezo wa kuhubiri, sauti yangu nilikuwa nikihubiri dakika 5 najikuta sauti imekwama, kesho siwezi kwenda kuhubiri. Lakini sikuacha, nilianza mazoezi na mazoezi. Leo hii hapa naweza nikahubiri mfululizo masaa 5 na wala sauti sikate. Nikahubiri mfululizo wiki nzima, sauti sikate. Ni mazoezi. Kuimba ni mazoezi. Chochote kile cha kiroho kinahitaji maandalizi, na Mungu ndio mwandaaji, anaweza kukuandaa wewe mwenyewe taratibu taratibu. Sasa wewe usije ukazania mazoezi ni kwenda tu kwenye mpira afu unapiga story. Paulo ametukataza kwenda gym huko kujipigisha huko masaa 24. Wewe ni kushinda gym tu, kwamba ninashinda mazoezi. Mungu akupe neema, akupe ufunguo wa kuweza kufikia ndoto yako unayoitaka. Maana katika namna ya kutaka kumcha Mungu ni kujizoesha katika kumtumikia Mungu. Nilikuwa mimi mtumishi wako mwinjilisti Pascal Cassian, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Labda wewe unawaambiaje watu wafanye mazoezi ya nini? Hebu niambie.
Kufunga
Ya kufunga. Watoto wenzako wanaotutazama hapa, labda kuna watoto unawaambia wakifunga wanapata faida gani?
tunakuwa Mungu anakusamehe makosa yako.
Ukifunga Mungu anakusamehe makosa yako. Kwamba kuna makosa mengine ambayo Mungu hawezi kukusamehe mpaka ufunge, si ndio?
Au ukitaka kufunga unafunga ili usamehe makosa.
Usamehewe makosa. Kwa haraka haraka jinsi ambavyo anavyoeleza huyu, ameeleza pointi nzuri, lakini bado hajaelewa kwa undani zaidi. Lakini kiukweli kuna uovu mwingine ambao una level sana ambazo kiukweli kuna namna ya tabia, labda nimsahihishe tu kwamba kuna namna ya tabia ambazo haziwezi kuondoka kwenye maisha yako, lakini katika kufunga Bwana atakuwezesha akukomboe katika hilo anguko lenye uovu, akusamehe na aweze kukusaidia kuto kurudia rudia katika hayo maanguko. Hiyo ndio ilikuwa pointi ya Bwana Christopher. Huyu mtoto wakati ambapo Mungu nimeamua kumuomba ili kusudi anipatie mtoto wa kiume, nilikuwa na kila nikizaa watoto wanatokea watoto wa kike. Mimi na watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Sasa nikawa namwambia Mungu, sasa mimi nahitaji mtoto ambaye anataka awe mchungaji. Sasa nilifunga, ndio maana nikwambia kuna mazoezi, kufunga napo kunasaidia sana. Nikafunga sana siku kama 20 hivi, wakati mama yake alikuwa mjamzito. Ninamwambia Mungu, mtoto anayetoka humu asiwe mtoto wa kike. Kwa hiyo nahitaji mtoto ambaye atakuwa ni mtumishi, atakuwa mchungaji. Sasa hiyo siku ambapo mama yake yuko amejifungua Muhimbili pale, mimi nilikuwa nimeshaandaa jina, kwa sababu nilikuwa nimemwambia Mungu na mtoto huyo wa kiume ataitwa jina hili ambalo ndo jina la mchungaji ambaye mimi aliyebadilisha maisha yangu. Na ni kweli nilipomwahidi Mungu katika hilo, mtoto alipokuwa amezaliwa, napigiwa simu akawa amezaliwa mtoto wa kiume, ndo huyu, na jina lake anaitwa Christopher. Sasa nini maana ya Christopher? Ni mtu ambaye amembeba Kristo, amembeba Mungu. Kwa hiyo huyu nilimwomba Mungu aje kuwa mchungaji. Sasa changamoto tunayopambana na huyu bwana mdogo, tunavutana aende kwenye uchungaji, yeye anataka kwenda njia zingine. Nimemwambia wewe ni chaguo la Mungu. Haujaja duniani hapa kwa sababu ya kuja kufanya vitu vingine. Mungu amekuleta uwe mhubiri. Sijui kama unanielewa. Mungu amekuleta kwa ajili ya nini? Wewe unaitwa nani? Mchungaji? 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 Lazima baadaye sasa upambane kuwa mchungaji. Sasa watoto sio rahisi kwamba kile ambacho umekiomba kwa Mungu Unapomzaa kitatimilika kirahisi. Kunahitaji maombi, kunahitaji uongozi wa Roho wa Mungu ili kikatimilike hicho kitu. Lakini pamoja na vita vyote ambavyo nimepitia toka huyu mtoto azaliwe, ni vikubwa sana. Ilifika hatua akachenji shule, ikataka kumshinda akiwa mdogo kabisa, zaidi ya hapo. Shule nzima wamemshindwa mtoto huyu, ikawa sasa huyu mtoto sasa mpeleke sehemu nyingine, hatuelewi. Umeelewa vizuri? Lakini kiukweli kwa Mungu kilichowekwa ndani ya mtu hakiwezi kupita kikaenda tofauti. Kwa hiyo tumeendelea kumwombea na huyu mtoto sasa hivi ndio anakaa vizuri. Namuona Mungu anaendelea kusoma vizuri na kile ambacho Mungu amekiwekeza naamini kinaenda kutimilika. Usimkatie tamaa pia mtoto wako, endelea kumwombea, fanya mazoezi ya kumwombea kila siku kila siku, na yeye mwenyewe aendelee kujiombea kama anavyojiombea huyu bwana mdogo. Asante Mungu kwa kutulinda, asante Mungu kwa kutupa neema ya kuweza kujifunza somo hili. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.